Mtazamaji, serikali ya kaunti ya Garissa imezindua ujenzi wa wadi ya kisasa ambayo itakuwa na zaidi ya vitanda 400 kuhudumia kina mama na watoto katika hospitali ya mafunzo na matibabu maalum ya Garissa. Akiongea wakati wa kuzindua ujenzi wa wadi hiyo, gavana wa kaunti hiyo Nathif Jama alisema mradi huo utasaidia kupunguza vifo vya kina mama wanaojifungua pamoja na watoto wachanga.
Kuwa na zaidi ya vitanda 4,000 itajengwa katika hospitali ya matibabu maalum ya Garissa, mradi ambao umepongezwa zaidi na wakazi wa kaunti hiyo. Wakati wa uzinduzi wa ujenzi wa wadi hiyo, Gavana Nathif Jama alisema hatua hiyo itapiga jeki mpango wa afya kwa wote.
Which will cater for all the requirements of a modern healthcare requirements.
Matamshi yake yalikaririwa na Daktari Hawa Boy ambaye amesema mradi huo utasaidia kupunguza vifo vya kina mama wanaojifungua.
We want to reduce the number of mothers who are dying because of pregnancy-related issues. At the same time, we want to improve the survival rate of the children born in Garissa, not just for them to survive, but for them to thrive and give value to this county in the future.
Mradi huo utahudumia wakazi wa eneo hilo pamoja na kaunti nyingine jirani na hata wagonjwa kutoka Somalia. Yusuf Faro, Kurunzi Mashinani.